Mradi mkubwa sana, si tu kwa Tanzania lakini unatambulika hata nje ya Tanzania, na tumeweza kuona maendeleo ni mazuri sana. Kiujumla wake tayari tumeambiwa mradi uko kwenye hatua ya asilimia 80.22, kwa maana hiyo imebaki kwenye asilimia kama 20 tu. Sambamba na bwawa hili, lakini pia tunajua mambo mengine yanaendelea kama kutengeneza transmission line ili umeme huu utakapokuwa tayari umefuliwa uweze kuungwa kwenye gridi ya taifa, lakini pia uweze sasa kusafirishwa kwenda sehemu mbalimbali na hatimaye kusambazwa kwa watumiaji.
Makatibu wakuu ambao walifanya kazi moja kwa moja kwenye Wizara ya Nishati na wakahusika na maandalizi ya mradi huu, leo wamependa kuja kuona kazi ambazo zishafanyika. Na kwetu Wizara ya Nishati tumeona ni heshima kubwa sana kwa viongozi hawa wanapokuja kuiona kazi yao walioifanya huko nyuma na baadaye wakakabidhi kijiti kwetu. Sasa waone ni kazi gani zimefanyika na wajisikie fahari kwa contribution yao katika utekelezaji wa mradi huu.
Na kwanza kabisa ningalipenda kwa niaba kwa kweli ya makatibu wakuu wenzangu kutoa kongole, lakini hadi miaka miwili iliyopita ni asilimia 37 tu ambayo ilikuwa imeshafanyika hapa, lakini ndani ya mwaka mmoja na nusu sasa hivi ni 80.2, mara karibu zaidi ya mara mbili.
Tunajaza maji lakini pia tunaachia maji ambayo yanaenda kulinda viumbe hai mbele ya bwawa letu. Sasa ni maji mengi kidogo kwa muda mwezi mmoja, kwa sababu ukilichukua bwawa kama la Kidatu, bwawa la Kidatu likijaa maji lina ukubwa wa mita za ujazo milioni 125. Kwa hiyo hapa una 339. Kwa hiyo unakaribia kama mabwawa matatu ya maji.
Hii ndio switch yard, mahali ambapo umeme baada ya kuwa umefuliwa kwenye powerhouse utakuja hapa, ndio kutakuwa na switch gear tayari kuunganisha kwenye kusafirisha na kuunganisha kwenye grid ya taifa.
TANESCO, tunayaangaza maisha yako.